Ni matumaini yangu jambo mpendwa mtazamaji wa Tumaini Television, karibu katika kipindi cha Mizani ya Sheria, sehemu pekee ambako unapata fursa ya kuzifahamu sheria mbalimbali, namna ambavyo zinaweza kutafsiriwa na namna ambavyo zinaweza kuwa zinatumika katika jamii. Lengo ni kukupatia wewe uelewa wa kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu masuala mbalimbali ya kisheria. Mimi ni Stadi Celestines ambaye ninakualika kwa wakati huu tuweze kusafiri pamoja kwa takriban dakika 30 kutoka hivi sasa. Na kwa namna ya kipekee leo nimetembelea katika maonyesho ya kibiashara Sabasaba na nimevutiwa kufika katika eneo hili ya banda la mahakama ya Tanzania, na kilichonivutia zaidi ni uwepo wa gari la mahakama inayotembea. Hii limenivutia sana, nikasema kwamba ni vyema tuweze kufahamu kiundani kwa habari hii ya mahakama inayotembea, kwamba ni gari maalum ambalo linatoa huduma za kimahakama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa hii leo basi nimepata nafasi ama nitakwenda kuzungumza na Bwana Moses Nderwa ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya usimamizi wa mashauri. Yeye atatufafanulia na kutupa uelewa wa kutosha kwa habari hii ya mahakama inayotembea, inafanya nini, kuhusu nini na kwa namna gani. Basi nikusii tu tusafiri pamoja kwa dakika hizi 30 uweze kuyafahamu mengi sana. Hii ni Mizani ya Sheria, mimi ni Starius Aristides. Na kama ambavyo nimekwambia, niko na Bwana Moses Nderwa. Huyu ni mkurugenzi msaidizi idara ya usimamizi wa mashauri. Nimefurahi kukutana naye kwa siku ya leo kuweza kuyazungumza mambo mbalimbali hasa yanahusu gari hili ambalo mmelipa jina la mahakama inayotembea. Pengine kwa kuanza kipindi chetu tufahamu historia ama wazo la kuwepo kwa hii gari la mahakama inayotembea.
Asante sana. Hii ni mahakama inayotembea kama ulivyosema hapo awali, na ujio wa mahakama inayotembea ni maboresho ambayo mahakama imeyafanya, na maboresho haya yalifanywa kuanzia mwaka 2015 ambapo tulikuja na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo mkakati wa mwaka 2015, 16, 2019, 2020 ndipo wazo la kuja na mahakama inayotembea lilipochipuka, na lilikuja kwa maana kwamba tulikuwa kama mahakama tumepanga kuja na mikakati tofauti tofauti ya kusogeza huduma za kimahakama karibu na wananchi. Mikakati ambayo ilikuwepo, mmoja mkubwa ulikuwa ni ujenzi wa mahakama, vituo vya mahakama, mahakama jengo. Kama unavyojua kuna vituo vingi sana vimejengwa sasa hivi. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kutumia mahakama mtandao. Sasa swala la tatu ndio lilikuwa kuanzisha mahakama inayotembea. Hivi vyote hivi lengo lake ni kuhakikisha kwamba huduma za kimahakama zinapatikana kiurahisi na zinapatikana karibu na yale maeneo ambayo wananchi wanafanya kazi ama wanaishi. Sasa mahakama hii inayotembea hata yenyewe ukiitazama katika ubavu wake utakuta imeandikwa mahakama mtaani kwako, kwa maana kwamba sasa tumesogeza hizi huduma za kimahakama mtaani kule ambako wananchi wanaishi. Sasa mpango mkakati ule 2015 ndio ulipelekea mwaka 2019 tukaja na magari mawili ya mahakama inayotembea na tuliyaweka mkoa wa Dar es Salaam, lingine lilikuwa mkoa wa Mwanza, na lengo lilikuwa ni kufanya majaribio kwanza, tuone mwitikio wa wananchi ukoje. Pale tulipoona mwitikio umekuwa mkubwa, ule mpango mkakati wa pili sasa wa mwaka 2020, 21, 24, 25 ndipo pale tuliamua kuongeza magari mengine matatu. Kwa mpaka sasa ninavyoongea tuna magari matano ya kutolea hizi huduma za mahakama inayotembea, na tuna haya magari ama hizi huduma zinapatikana katika kanda tano tofauti. Kutoka ile ya Mwanza na Dar es Salaam sasa tumeongeza tuna Mbeya, Tabora na Dodoma. Huko kote huduma hizi za mahakama inayotembea zinapatikana.
Sawa, mahakama inayotembea, wazo zuri. Pengine sasa ili mwananchi apate uelewa wa kutosha kwa habari ya mahakama inayotembea, ni huduma zipi za msingi ambazo atazipata kirahisi ndani ya gari hili la mahakama inayotembea?
Magari ya mahakama inayotembea yanatoa huduma katika mahakama za mahakimu, kwa maana mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi. Wananchi wamezoea kuziita mahakama za mkoa, zile ni mahakama za hakimu mkazi. Ndio hii mahakama inapotoa huduma. Na kwa upande wa mahakama za mwanzo tuna ratiba maalum kabisa Nitawaeleza hapa punde ratiba zake. Lakini kwa upande wa mahakama za wilaya na hakimu mkazi tunasikiliza kesi kwa kufanya operation maalum. Kwa hiyo hizi ni kwa muda tu pale tunapoona ili eneo linahitaji kufanyika operation maalum ndipo tunapotoa hizi huduma. Lakini kwa mahakama za mwanzo tuna ratiba. Sasa naweza nikakwambia ratiba hizi zikoje. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam tuna ratiba zetu ndani ya wiki nzima. Gari inatoa huduma kwa siku moja ndani ya kituo kimoja ndani ya wiki. Kwa mfano katika wilaya ya Kinondoni tuna kituo cha Bunju, Bunju Way pale tunatoa huduma kila siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mtu akifika pale Bunju Way, ofisi za kata Bunju Way, kituo cha daladala cha shule pale, ataikuta hii gari inatoa huduma. Inatoa huduma zote za kimahakama zinazotolewa na mahakama ya mwanzo. Jumanne tunatoa huduma pale Kibamba. Kuna ofisi ya mkuu wa wilaya Ubungo. Huwa tunakuwa pale kila siku ya Jumanne. Jumatano kwa Dar es Salaam tunakuwepo Buza, maeneo ya ofisi za kata Makangalawe. Kwa hiyo pale pia tunakuwepo kila siku ya Jumatano. Na Alhamisi tunakuwepo Chanika. Kuna kituo cha Magengeni, ofisi za kata Chanika au wanaita TANESCO. Pia pale huduma zinapatikana kila siku ya Alhamisi. Sasa ni huduma gani? Zote za mahakama ya mwanzo. Kwa maana mashauri kwa upande wa Dar es Salaam sisi tunatoa huduma kwa mashauri yale ya kifamilia, kwamba mashauri ya mirathi, lakini ndoa na talaka. Kwa upande wa Dar es Salaam pekee hizo huduma ndio zinatolewa hivyo. Kwa hiyo katika hayo maeneo wakienda kwa siku kwa ratiba niliyoitaja watazipata hizo huduma za kimahakama. Lakini wakienda Dodoma, huduma sasa hivi zinapatikana eneo la Kilimani ilipokuwa mahakama mwanzo zamani, pale watapata huduma. Na pale huduma ya pale imeboreshwa kidogo, pale pana hema la haki ndio tunalitumia kutoa huduma. Ni huduma inayotolewa pia na mahakama inayotembea. Kwa hiyo pale tunakuwepo siku zote za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa wataenda pale. Mwanza tunatoa huduma katika maeneo ya Kitangili, ofisi za kata ya Kitangili kila siku ya Jumatatu. Jumanne na Jumatano tunakuwepo Igoma karibu na viwanja vya CCM. Alhamisi na Ijumaa tunakuwepo Buhongwa, ni nje ya viwanja vya ni mkabala na chuo kikuu huria cha Mwanza Open University. Tunakuwepo pale kila siku ya Alhamisi na Ijumaa. Na huduma zinazotolewa pale ni zile za mahakama ya mwanzo. Sasa kule ni zaidi kwa sababu mashauri yale ya madai ya pesa yanasikilizwa pale, mashauri ya mirathi yanasikilizwa, na ndoa na talaka pia yanasikilizwa pale kwa ratiba hizo ambazo nimezisema. Lakini kwa upande wa Tabora, pia tuna kituo katika wilaya ya Sikonge, kata ya Nyaua, lakini eneo la Makibo tunatoa huduma pale, na huduma pale zinatolewa zote za mahakama za mwanzo. Kama ni madai ya pesa yanasikilizwa, ndoa na talaka yanasikilizwa, mirathi yanasikilizwa, pale wanasikiliza mpaka jinai. Vile vile tukienda Mbeya pia huduma inatolewa kwa ngazi hii ya mahakama ya mwanzo. Jumatatu tunakuwa Mbalizi, wilaya ya Mbeya vijijini, lakini Jumatano wanatoa sehemu ya Ilemi, maeneo ya Mwanjelwa wanatoa, na Alhamisi wanakuwepo Sisimba, hiyo ipo eneo lile la Mbeya mjini. Kwa hiyo hizo ni ratiba za mahakama inayotembea zikitoa huduma nchi nzima. Kwa hiyo
Huduma ambazo zinapatikana zaidi katika gari hili ni zile ambazo pengine mashauri yake ni ya papo kwa papo, au yale mashauri ambayo yanahusiana na madai ya pesa, mirathi, pengine masuala ya kindoa. Vipi kama mnakabiliana na zile kesi ambazo kwa mtazamo zina mwendelezo wake lakini zimeanzia katika gari hili, nini ambacho huwa mnakifanya katika kuhakikisha kwamba walau mnazishughulikia kesi za namna hii?
Kwa mfano nitolee mfano Mbeya. Niseme kwa mfano Jumatatu nasema tunatoa pale Mbalizi, sawa. Tunategemea mashauri yatafunguliwa pale katika kituo hichi cha mahakama inayotembea. Kesi itaanza kusikilizwa, inaweza isiishe. Isipoisha maana yake tena ile kesi itaahirishwa mpaka Jumatatu inayofuata, kwa sababu ndio ratiba ya mahakama inayotembea katika kile kituo cha pale Mbalizi. Kwa hiyo itaendeleza mwendelezo huo, lakini tumejipangia kwamba katika mahakama inayotembea, tofauti na mahakama jengo zingine, ni kwamba katika mahakama inayotembea shauri liwe limesikilizwa na hukumu imetolewa na limemalizika ndani ya siku 30. Kwa maana yake kama mtu alikuwa na kesi yake ilishindwa kumalizika siku Ya kwanza, maana tunategemea atakuwa na siku 4 tu za kuja katika kituo chetu cha mahakama, kesi yake imeisha. Tumefanya hilo na tumefanikiwa kumaliza makesi ndani ya siku 30.
Pengine kwa uzoefu wako katika huduma ambazo zinatolewa katika gari hili, ni kesi za namna gani ambazo mmekuwa mkizipokea zaidi?
Mashauri tunayosikiliza katika mahakama inayotembea ni mashauri madogo madogo, kwa maana ni mashauri yale yanasikilizwa na mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo zinasikiliza mashauri madogo madogo. Kwa kama nilivyosema, kwa mfano madai ya pesa, kama mtu ana madai ya pesa yasiyozidi milioni 50 anaweza kuja kufungua kwenye mahakama inayotembea. Lakini kesi za ndoa na talaka hizo hazina ukomo, yote anaweza akaja tu akafungua kesi. Kesi za mirathi pia zinafunguliwa. Kwa hiyo hayo ndio aina ya mashauri ambayo anaweza mtu akafungua kwenye mahakama inayotembea. Kwa mahakama za mwanzo hakuna tena mashauri yenye mlolongo mrefu, kwa sababu hata kama ni jinai, ili ufungue katika mahakama za mwanzo lazima upelelezi huo umekamilika, maelekezo yalishatoka, sheria tayari zimesharekebishwa. Hakuna shauri linakuja mahakamani upelelezi haujakamilika. Umeona? Ninaposema siku 4, maana yake ni siku 4 kwa mwezi, kwa sababu mwezi una wiki 4. Kila wiki gari inakuwa katika kituo fulani, si ndio? Kwa hiyo wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, shauri tunazika linakuwa limekwisha. Na tuna mifano hai na tunafanya, tumefanikiwa kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa pale inapotokea unafungua shauri kwenye mahakama inayotembea, hata kama unawakilishwa na wakili, wakili anaambiwa mapema kabisa kwamba lengo la huduma hii ni kusikiza mashauri kwa haraka na kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo na yeye anapokuja kwenye mahakama inayotembea ajipange kuhakikisha kwamba sisi tumejikita katika kutoa haki ndani ya siku 30, na sheria ndivyo inavyotaka, ile ambayo inaongoza mawakili wanaokuja kwenye mahakama za mwanzo ndivyo inavyotaka. Kwa hiyo hatuhitaji kisingizio chochote kwamba sijui anaenda kwenye kesi ambayo kwa mahakama nyingine ya juu. Sheria hiyo imekataza, na wanapokuja siku ya kwanza wanapewa maelekezo kwamba huku tunataka kusikiliza shauri letu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajipange, ajue kwamba ana mwezi mmoja kuhakikisha shauri lake limefunguliwa, limesikiliza na limekwisha. Tunakwenda nao vizuri, wameelewa na hatupate matatizo wala shida yoyote au changamoto yoyote katika swala hilo.
Mtazamaji, bado tuko hapa katika eneo hili la Sabasaba ndani ya banda la Mahakama Kuu ya Tanzania ambako tumekutana na gari ambalo linafahamika kama mahakama inayotembea, na kama ambavyo umesikia inashughulika walau mashauri madogo madogo, na kwa ufanisi mkubwa yamekuwa yakitatuliwa. Kwa wakati huu tukapate mapumziko mafupi, kisha tutarejea hapa tuweze kusonga mbele. Mimi ni Stars Aristides. Naam, mtazamaji, bado tuko pamoja tukisonga mbele. Kipindi ni Mizani ya Sheria, sehemu pekee ambako unapata nafasi ya kuzifahamu sheria mbalimbali, na sheria zipo ili kutujengea usawa, utu na kuheshimiana. Kwa bahati nzuri pia tuko na Bwana Moses Ndelwa ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya usimamizi wa mashauri, na wapo katika banda hii maonyesho ya Sabasaba ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania. Utakutana na gari hili la mahakama inayotembea. Pengine na swala lako linahitaji sheria ama ufafanuzi wa kisheria, basi fika hapa utaweza kupata utatuzi mzuri. Tu katika maonyesho ya Sabasaba, nanyi mko hapa mkitoa huduma, pengine ni mambo gani ya msingi ambayo Mtanzania akija katika maonyesho haya na kufika katika gari hili atayapata kama faida?
Kuna faida nyingi. Haya maonyesho kuna faida nyingi. Kwanza wananchi watambue kwamba tuko hapa kwa ajili yao. Haya maonyesho yanawahusu wao. Sisi tunachokifanya hapa tunatoa elimu za utaratibu wote wa ufunguaji wa mashauri, usikilizaji mpaka maamuzi yanatoka na utekelezaji pia. Kwa hiyo akifika hapa mwananchi, faida atakayopata, swali lolote ambalo atakuwa anahitaji kujua kuhusu mahakama atapata majawabu. Anataka kufungua kesi, kwa mfano hapo tuko Sabasaba, hapa tuko kazini hapa tunasikiza mashauri mpaka sasa hivi. Na leo asubuhi kuna mashauri yamefunguliwa hapa na mengine yamesikilizwa. Kwa hiyo hata kama ana shauri lake atakuwa amepata mambo mawili. Amekuja kujifunza mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, atakuja kufanya kama sehemu ya utalii kuona, atakuja kujionea mambo mengi ya kiuchumi jinsi yalivyokuwa, lakini anaweza kuja akafungua shauri lake na likasikilizwa hapa, akawa mambo yote ameyamaliza ni hapa hapa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana.
Lakini tuna vipeperushi, majarida mengi tu ya kujifunza ambayo pia anaweza kuyapata. Sisi hapa tuko na wadau wote wale wa mahakama, wakili mkuu wa serikali, mawakili wa kujitegemea, watu wa msaada wa sheria. Tuko hapa na divisions zote za mahakama ziko hapa. Kwa hiyo sisi tuko full, tumekuja hapo tumekamilika. Huduma zote anazozitaka zinazohusiana na mahakama atazipata na zitaishia hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa mwananchi yote anayekuja kwenye viwanja vya Sabasaba asisite, asishindwe wala asikose kupita kwenye banda la mahakama. Tunatoa huduma bure kabisa.
Kwa na mwananchi ambaye ana changamoto zake ambazo zinahitaji usaidizi wa kisheria, lakini ametawaliwa na ile hofu ya kwamba sina mwanasheria, sina mtu atakayesimama kwa niaba yangu kama mwanasheria. Akifika hapa ni usaidizi gani ambao ataupata kutoka kwenu?
Tuna watu wa msaada wa kisheria tuko nao, wako nje hapo. Kwa hiyo endapo anakuja ni mtu yule ambaye kisheria anahitaji msaada wa kisheria, atapewa msaada wa kisheria hapa hapa, atapewa wakili, atapewa mtu wa kumsaidia. Tuko nao watu wa Tanganyika Law Society wanatoa msaada wa kisheria. Kuna ofisi ya wakili mkuu wa serikali na wao wanashughulika na masuala ya msaada wa kisheria. Lakini ndani ya viwanja vya Sabasaba hivi pia kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho na wenyewe wanajishughulisha na masuala ya msaada wa sheria. Lakini tuna law school, ile shule ya sheria ya vitendo, na wenyewe pia wako hapo. Kwa hiyo sisi tumekamilika, akija hapa atapata msaada wa kisheria.
Wito wako kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu katika kipindi hiki ambacho tuko katika maonyesho ya kibiashara kimataifa Sabasaba, hasa katika eneo hili la masuala yanayohusiana na sheria.
Mimi nitoe rai tu kwa wananchi, wao wanapenda kujifunza masuala yanayohusiana na sheria. Ni masuala muhimu kwa sababu ni sehemu ya maisha ambayo tunaishi kila siku. Masuala ya kimahakama, masuala ya kisheria ni masuala ya kila siku. Kwa hiyo unapopita hapa unakuja kupata dondoo moja mbili tatu kuhusiana na masuala ya sheria, utakuwa hujatoka bure, utakuwa umeongeza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Lakini mimi niseme tu huduma hizi wanapoziona wazitumie, kwa sababu zinakuja kuwasaidia wao. Gari kama hii ukiiona ya mahakama inayotembea popote pale ilipo, sio lazima tu uwe na shauri ndio uje kuingia kupata huduma. Unaweza kuja kujua tu taratibu za kufungua kesi zikoje, taratibu za kuendesha shauri mahakamani zikoje. Lakini kuna wengine wanakuja hapa wanasema hivi, sijawahi kufika mahakamani hata siku moja, hata sijui ndani kukoje. Kuna mama mmoja akasema kwamba mimi hata sijui hakimu huwa anafananaje, natamani hata nije nimuone hakimu. Nasema hivi naweza nikaongea na hakimu, nikakaa na hakimu nikaongea? Nikasema twende nikupeleke. Nikamleta hapa, sikumwambia huyu ndio hakimu. Kakaa akazungumza naye, nikamwambia sasa, kwa taarifa yako, uliokuwa unaongea naye huyu ndio hakimu, na utaratibu wa mpangilio wa kimahakama ndio upo kama huu mnavyouona hapa, na hapo ndipo anakaa hakimu, na ulikuwa unaongea naye ni hakimu. Anasema unaweza nikaongea na hakimu? Nikasema ndio, si umeongea rahisi tu, ndio. Kwa hiyo watu wajifunze kwamba hakimu sio mtu anaotisha, wala jaji sio mtu anaotisha, wala mahakama sio sehemu ambayo inatisha. Unaweza ukapata mambo mengi.
Mahakama hii ni gari, na pengine tukishasema neno gari, kuna mtu mwingine anaanza kutathmini au kujenga picha katika kichwa chake, hii gari ikoje, ni gari ya namna gani, inakuwa na nini ndani yake. Pengine turudi kwenye muundo wa gari lilivyo, sawa, lina nini? Yaani pengine mtu akiiona limepita barabarani, tumjengee uelewa katika kichwa chake kwamba ile gari ndani kuna 1 2 3, ni nini ambavyo vinaambatana.
Asante sana, ni swali zuri. Hii gari imeundwa kwa kufuata utaratibu mzima wa mahakama, mahakama za mahakimu. Hiki ni chumba cha hakimu cha kuendeshea mashauri kama unavyokiona hapa nilipokaa mimi, kama unavyoniona hapa, ndio kiti cha hakimu. Hakimu ndo anakaa hapa, anaposikiliza mashauri anakaa hapa, na ndio huwa anakaa mbele, na nyuma yake kama unavyoona kuna picha ya Rais Mama Samia kuonyesha ni mamlaka, hii ni ofisi ya kiserikali. Lakini hapa kulia kwangu unapopaona, hiki ni kiti cha karani ama msaidizi wa kumbukumbu. Karani ndo anakaa hapo. Hapo nyuma pana meza kubwa Ndio wanakaa wale wadahawa, mdai na mdaiwa, hao waleta maombi na mjibu maombi, ndipo wanapokaa. Na nyuma yangu kule unaweza kuona kuna kiti, hicho kiti ndicho anachokaa shahidi. Umeona? Sasa hii gari ina vifaa vyote vinavyomsaidia hakimu kusikiliza aina yoyote ya shauri na kwa aina yoyote ile ya usikilizaji wa shauri. Nasema hivyo kwa sababu gani? Hapa unapoona tuna kompyuta kama unavyoziona, desktop ya hakimu, desktop ya karani. Sawa? Maana tunaweza tukaendesha shauri kwa mtandao na vitu vyote tukaifanyia kwenye mtandao kwa kutumia kompyuta. Lakini unaona hapa kuna hizi mic, kuna mic hii hapa naweza nikatumia hakimu, kuna mic nyingine hii hapa naweza akatumia karani, na kule wale wasikilizaji wa shauri na wenyewe wana mic. Sawa? Lakini tuna kamera, unaweza kuona kamera iko nyuma yangu hapa, kamera iko juu, nyingine iko nyuma pale. Tuna screen inaonekana pale na kamera zina display pale, picha unaweza ukaziona pale. Maanake ni nini? Tunaweza tukarekodi mwenendo wote wa shauri kwa video na kwa kunasa sauti, inawezekana. Lakini vifaa hivi hivi vinatuwezesha tukamsikiliza shahidi asiyekuwepo katika chumba hiki cha mahakama. Shahidi anaweza kusema amesafiri, yuko Ulaya, yuko Amerika, yuko Asia, yuko Tanga, yuko popote, hawezi kuja huku mapema. Sisi tunamwambia sisi tunataka kusikiliza shauri yetu ndani ya siku ngapi? 30. Tunaweza tukakuwezesha huko huko uliko tukakusikiliza. Kwa hiyo tunatumia hivi vifaa kusikiliza. Kwa hiyo hii gari na miundombinu yote kama unavyoona, hata watumishi wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Kama unaona kule kuna friji, kama wana vitu vyao vya baridi wanaweza wakatumia. Kuna microwave kama wanataka kupasha chakula wanafanya. Pale nyuma pana washroom, wanaweza kufanya vitu vyote vinavyohusiana na washroom. Ule mlango unaona pale ni washroom. Umeona? Kwa hiyo inasema huku ndani kuna chumba kingine ambacho nakiona kiko ndani. Wanaweza wakabadilisha nguo, wakafanya dressing, kila kitu kuna chumba huko. Kwa hiyo gari unavyoiona imejitosheleza. Hali ya hewa nzuri, unaona ina AC kama hivi, si ndio? Dar es Salaam huwezi kuamini kama hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo magari haya ni ya kisasa, yana miundombinu mizuri ambayo imejitosheleza. Lakini tuna vipeperushi kama hivyo na nyaraka mbalimbali za kimahakama. Mtu anaweza akaja tu tukampa elimu na tukampa vipeperushi akafaidika. Kwa hiyo gari inatembea pia na nyaraka kama hizo. Lakini kompyuta hizi pia inaweza zikatusaidia kwa sababu tuna mtandao hapa, tuna internet router iko hapo nyuma tunaitumia kila siku. Mimi naweza nikawa niko hapa Dar es Salaam, tuko hapa Sabasaba. Wewe shauri lako kwa mfano leo limeisha Mwanza, limeisha Mbeya katika mahakama kuu au mahakama ya wilaya au hakimu mkazi. Ungehitaji kupata hukumu yako, unataka tukuprintie ama tukutumie kwa email. Nitakuprintia mimi hapa hukumu yako ambayo imetoka leo wapi? Mbeya. Sawa? Nitakupa taarifa zako za kesi hapa, kesi yako ambayo inaendelea wapi? Dodoma. Sio hilo tu. Unaweza ukaa uko hapa, kesi yako inasikilizwa Dodoma leo, huna vifaa ama facilities za kuwezesha wewe kusikiliza kwa njia ya mtandao kule Dodoma na kesi inaitwa leo. Unaweza ukaingia hapa kwenye mahakama inayotembea tukakuwezesha kusikiliza shauri lako, kwa sababu sisi tuna vifaa hapa, tunakuconnect na Dodoma, unakaa hapo unasikiliza shauri lako wapi? Dodoma. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo hii mahakama inayotembea yamo kwenye hili gari na tunaweza tukakuwezesha wewe na mtu ajue hii gari inapotembea ina vifaa vyote hivyo na hivyo vitu vyote vyote muhimu.
Katika faida zote ambazo zinapatikana kutokana na uwepo wa gari hili la mahakama inayotembea, pengine ziko changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika uratibu wa shughuli hizi za hii gari la mahakama inayotembea, ni zipi?
Katika maendeleo yote yale changamoto hazikosekani, na sisi tuna changamoto. Changamoto kwanza ni uelewa wa wananchi, bado ni mdogo, bado tunafanya tunatoa elimu katika ma TV, maredio na machapisho mbalimbali. Nchi bado ni kubwa, bado kuna watu hawana uelewa. Kuna wengine mimi wanajaribu tu, wanawauliza hapa ni nini, wako wanaosema hii mahakama inayotembea. Kuna wengine anakwambia sijajua ndani kuna kitu gani. Kwa hiyo unakuta bado uelewa ni mdogo. Lakini changamoto ya pili ambayo tunaipata ni barabara zetu. Kuna maeneo ambayo tunapita ambayo yana barabara za vumbi. Kipindi cha mvua unakuta tunapata changamoto ya hizo barabara kupitika. Unakuta ukiondoa gari hili ambalo ni kubwa linajiweza, lenyewe lina mifumo mingi, tuna magari mengine kwa mfano ambalo liko Mwanza na lingine liko Tabora, unakuta yale uwezo wake ni madogo kwa hili. Kwa hiyo unakuta sehemu kama barabara ikiwa ni korofi sana inaweza ikawa ni shida kupita. Lakini ni changamoto ya tatu ambayo tunaipata sisi, tunategemea kupewa maeneo ya kuegesha gari letu kutoa huduma katika jamii, kule jamii inakoishi. Kwa Kwa hiyo tunapotaka kutoa huduma sehemu fulani huwa tunaenda kuomba katika serikali za mtaa, ama tunaomba kwa watu binafsi, tunaomba ile eneo tunalo liko wazi itusaidie kutoa huduma maeneo haya. Sasa wananchi kuna wengine wanaogopa, wanadhani labda tunataka kutaifisha eneo. Sisi hatuhitaji kutaifisha eneo la mtu. Sisi lengo letu ni kutoa tu huduma kwa jamii ile pale. Kwa hiyo kuna mwingine leo anakupa kiwanja, unakaa miaka miwili mitatu, unakuta anakwambia nataka kufanya maendeleo, lakini unakuta labda ni anaogopa tu, labda tukitumia sasa tutalizoea. Lakini sisi hatuna nia mbaya ya kuchukua eneo la mtu, wananchi wao wajue tupo kwa ajili ya kusaidia jamii, na tukija hapo kwako tunataka kutoa jamii. Tukiomba eneo kwako likiwa la wazi, ukitusaidia, ujue na wewe umetoa mchango kwa jamii na kwa nchi hii katika kutoa huduma za kimahakama.
Mimi nikushukuru sana. Na mtazamaji, mpaka hapa sisi tuishie hapa kwa siku ya leo, lakini kama unahitaji zaidi, wewe fika tu katika viwanja hivi vya maonyesho ya kibiashara ya kimataifa Sabasaba. Utakutana na gari hili hapa na huduma nyingine pia za kimahakama zinapatikana hapa. Njoo na shauri lako, njoo na mdaiwa wako, basi mambo hapa yatapata suluhisho na kila kitu kitakwenda vizuri. Mimi ni Stado Celestide, asante sana kwa wote ambao nimeongozana nao, Sisa Sarivina ambaye ndiye mratibu wa kipindi hiki, lakini pia Sara Joseph akisimama katika upande wa kamera. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa wakati huu.